Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa serikali imejitahidi ili kuhakikisha kuwa hakutakuwepo na wizi wa mitihani katika mtihani wa kitaifa. Machogu alizungumza baada ya watu wawili wanaodaiwa kuwa na makaratasi ya mtihani kukamatwa, akisema kuwa serikali iko macho.
Huku wanafunzi wakijiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema wizara yake itahakikisha kuwa hakutakuwepo na wizi wa mtihani. Machogu aliyezungumza akiwa Nanyuki baada ya kuhudhuria jopo kazi la utathmini wa mtaala wa CBC linalozunguka kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu mtaala huo, amewataka wanafunzi kutia bidii na kusomea mtihani kwani hakutakuwepo na wizi wa mtihani.
We have come up with all the national arrangements for the three exams that we are undertaking this year, which are starting with the effect of 21st of November this year. The security arrangements and manning of exams, we have all those arrangements in place. And there is something you might have seen about 2 weeks ago, where three guys, one of them being a university student, were actually caught red-handed selling bogus examination papers. I want to assure Kenyans that all the papers that our students and the pupils are going to do in this year's exam are intact. Nothing has ever been interfered with.
Machogu amesema kuwa jopo kazi hilo linazidi kuchukua maoni huku akiwataka Wakenya kuendelea kutoa maoni yao.
Constitution is clear that there must be public participation because we are now in level 6, and we will be able to take into consideration the views that has been advanced.